Ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, si ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya, ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was the plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wah, the biggest traitor of our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila. Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Turakuonera itini we. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete. Si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners. Akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, Wakikuyu, Wameru, Waembu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii. This community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge. Akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours. Wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know That these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri. Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima.
Mr. William Ruto, speaking to you from home, this is our message. It does not matter. You sent hooligans to Ol Kalou so that they can go and burn government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Methu. I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to burn government installations. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aide, and it's you who have actually even given me. You can arrest me any minute. If you want to arrest me tomorrow, you can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind. But if you jail me today, these people who are seated here will still take you home. It does not matter whether you arrest me. I want to tell you, Mr. William Ruto, this is not about Rigathi Gachagua. This is not about John Methu. It does not matter what you do to Rigathi Gachagua. It does not matter what you do to John Methu. If you arrest me today, you will still be a one-term president. If you jail me today, you will still be a one-term president. In fact, even if you choose the most brutal method of dealing with me, even if you drive a bullet through this head, these people will still take you home. It does not matter. It is not about me. It is not about Rigathi Gachagua. It is about what you have done about this country. And I want to tell you, Mr. William Ruto, we have been very patient with you. If there is the worst that you have planned, you can go ahead and do it. In fact, Your Excellency, I came very early in the morning today. I passed by my mother's house. It's just here, like one kilometer from here. I told my mother, if my William Ruto kills me today, you people must bury me with honor. He should not attend my funeral. You people should bury me with honor. Once you have buried me and I'm 6 feet under, you must continue singing one time in the honor of my life. It does not matter whether he kills me. It does not matter whether he injures me. It does not matter whether he jails me. You people must take William Ruto home, because what he's doing to this country, if you allow him for the second term, all of us will be dead. All of us will be dead. Kama yuko mtu saa hii kichwa iko kama mawe, hata akigonga hivi haiwezi, hata haiwezi fanya kitu ni hii yangu. Hii hata akipiga risasi, hata naona risasi inaweza kosa kuingia. I was in Kakamega, you also. Alinipigia tear gas ndani ya gari, nikatoka ndani ya gari, nikatoka nje, nikasema one time. Niko kiti ya nyuma hapa tuko na mtu anaitwa Kanjoli, akapiga risasi ndani ya gari, nikatoka hiyo gari, nikaingia hiyo gari nyingine, nikasema one time. And it does not matter. And that will be the gospel, because William Ruto must go home. William Ruto must go home.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.